Hiki ndio kile kijiji ambacho mfalme Ujinini ametuagiza kuja kufanya kazi yake. Hivyo basi tunatakiwa kuwa makini sana katika kazi hii. Pia huyu binadamu tulikuja kumfuata huku ana alama kama za kwetu sisi shingoni, na ili uweze kumjua ukiwepo naye karibu, alama zitaonyesha ishara.
Umi mkuu wetu, ondoa shaka katika hili, maana unajua hatuwezi kukuangusha.
Sawa, mnaweza kwenda kuanza majukumu yenu.
Kitego, tatizo nini? Mbona haupo sawa? Jambo gani lililokufanya usiwe sawa pasipo Mungu?
Nahisi kuna ujio umeingia katika kijiji chetu, na huu ujio si salama kabisa.
Na umewezaje kujua kama ujio umeingia si salama?
Mimi nimehisi tu, lakini majibu kamili tusubiri hapo baadaye, tutajua kila kitu, kama kuna ujio umeingia katika kijiji chetu ama hapana.
Kitego, wakati umefika wa kwenda kutoa sadaka kwa yule mwanakijiji. Kwa hiyo ufanye hima, twende tukatoe sadaka. Mimi natangulia, naenda kwa wale vijana kwenda kuwaombea dua, nasikia wanaumwa pale. Kwa hiyo natangulia, jiandae uende ukatoe sadaka. Sawa?
Sawa mzee wangu, nimekuelewa, na kweli nimechelewa. Itanibidi nifanye haraka sana kuisafisha hii miogo ili niweze kuipeleka kwa ajili ya sadaka.
Mungu awe nawe.
Amen.
Sofia. Unaenda wapi Sofia?
Wewe unaniuliza swali gani wewe? Eh? Unaniuliza swali gani? Umo ndani umeweka unga umo ndani? Au kuna mboga? Na kuuliza we kilema hapo, umo ndani kuna mboga au chakula ulichokiweka?
Unga upo Sofia. Japokuwa ni robo Sofia. Nipikie basi hata uji kidogo Sofia.
Eti upo unga japokuwa ni robo. Hivi unajitambua wewe? Eh? Unajitambua? Unategemea muda ndani tule nini? Eh? Hakuna chochote. Mwanaume usiojua kufanya kazi wewe, mwanaume usiojua hata kwenda kutafuta hela. Mimi tena mwanamke ndo nitoke niende nikatafute hela, si ndio hivyo maana yake? Sasa subiri nikuonyeshe. Kaa pale niende kwa wanaume wenzio ambao wanajua kuhudumia. Niende nikakutafutie chakula uje ule. Tena chakula kinachotoka kwa wanaume wenzio.
Sofia, unadiriki kuniambia hivyo Sofia? Nimekuoa ili unitusi Sofia, si ndio?
Sofia, acha kwenda huko. Mwaka ngapi umenioa? Kuna chochote tulichokifanya mundani zaidi ya kushinda na njaa tu? Nashinda na njaa mtoto watu mpaka napauka pau pau. Baba, hujanioa uje unifuje, upo. Kuna wanaume wenzio huko wananitamani, tena nikipita wanafanya kugombana. Sijui umenielewa. Sasa niache nitoke, niende nikakuletee chakula ule. Na kama unavyojua chakula kitoki bure. Utajumlisha kwenye akili yako kinatoka toka vipi.
Sofia.
Hebu niache. Mwanaume ni hivi tu muda wote hivi, hajui hata kutafuta hela. Mimi ni mwanamke nataka nipendeze, ninawiri kama wanawake wengine. Sasa subiri nikakutafutia wanaume ambao wana masasampa nikuletee chakula ule. Kwa taarifa yako, tuliza hapo mshono.
Sofia. Sofia.
Ba mpenzi, kwanza samahani. Maanake tuliahidiana mimi ndio niwe wa kwanza kufika hapa. Hatimaye tena wewe ndio umekuwa wa kwanza kufika. Lakini si unajua tena yule kilema kule nyumbani ananichanganya. Yaani kila kitu nimfanyie. Yeye kakaa tu. Yaani nachoka sometimes mimi, yani hadi jitu zima mimi nilibebe kweli.
Yaani kama unamiliki mtoto mchanga miaka miwili vile. Ah! Unajitolea, unajitolea ujue. Ujue mtu kukaa na mtu mzima yani, kukaa naye ndani yani, kutulia naye mtu huyo rafiki yangu hajiwezi chochote yani. Ah! Sasa unaishi na mtu mzima yani unamsafisha mavi, unafanya kila kitu. Niambie sasa mpenzi wangu.
Wafikiri kuna mpya gani zaidi ya hizo hizo tu. Yaani huwezi kuamini. Yule kilema. Ah! Nachoka mimi. Chooni nimpeleke haja zote, kubwa na ndogo. Kumuogesha nimuogeshe, kumlisha nimlishe, maana ule mkono uko hivi, sijui anakulaje.
Ah, mkono wake uko hivi.
Uko hivi, mswaki nimpigishe, mimi najisikia kinyama na wenyewe ya njano tuseme jezi ya Yanga.
Ah, ni shabiki nini? Ni shabiki lakini.
Achana na hivyo vitu vya shabiki.
Ah, sawa.
Ndio hivyo yani mimi nachoka, ananichanganya mimi, ndio maana nataka tu yani kwani wewe unachelewa sasa jamani?
Ah ah. Unajua watu wale unawapeleka Kariakoo. Eh? Unajua wale dili wale. Unaweka Kariakoo pale, wanaenda wanaomba omba hela, wanaomba omba hela, unamchukua mwenyewe unamweka na kisado chake, akisikia mavi anakunya. Anakunya, anakunya, kikijaa kinaenda kumwagwa. Baadaye mpaka jioni unaingiza 50,000. Je, yule hela yule. Eh? Eh, hela yule. Mbona vile vile yule hela. Unajua mimi nakushangaa sana mtoto mzuri kama wewe mrembo, eh? Unajua mpenzi wangu wewe mzuri, eh? Wewe unakaa na vitu vya ajabu, unakaa na mazombi ndani. Unakaje na mazombi? Unajua ndo hapo sasa unajua mimi unaponichanganya akili yangu ujue. Eh?
Ngoja basi mimi niende nikamfulie fulie, maana pale alipo atakuja aoze bure.
Sasa wewe unaonaje tukamtoa kafara yule? Tukamfanya hata fungu la 10 tu tupate hela mimi na wewe mpenzi wangu.
Yaani wewe.
Haja dili yule kama kashindikana Kariakoo yule, maki Kariakoo sasa hivi ameongezeka pale usajili, wako wengi wamekaa pale wengi. Yule hawezi ikae kaza Kariakoo sasa kuomba omba hela anaweza kaondoka na 200. Yule tumtoe kafara tuendelee na mambo yetu. Wewe uongo mpenzi wangu.
Yaani wewe umeona? Kwenye akili yangu yani uko zaidi ya mara tatu.
Kweli?
Mwenye naanza hivyo hivyo ningekuwa naweza kumua yule, mimi ningekuwa tayari nishamuua kwa sababu ananizibia riziki zangu kama hivyo sasa Mimi nakuja nataka nije kwa mpenzi wangu tu enjoy, nakuja tunaishia kusimama kwenye miembe si 40 nini hivyo hivyo.
Tunakaa hapa kwenye miembe 140 miembe ndio hiyo hiyo ndio makutano yetu yani.
Sasa tena nitakiwa tena nirudi tena nikafule miguu ya nongo. Jamani sisi tafadhali hata baba mpenzi nguo yako kidogo imeshanisha.
Upati fungus.
Sio za kuzungumzia.
Basi sasa mpenzi wangu.
Basi nibusu basi mpenzi.
Bwana mimi napenda mambo haya wewe, mimi napenda bwana mambo haya. Mkono unawekaga nini bwana wewe?
Bwana nibusu mimi niende.
Waone bwana, waone tu.
Huwa na matatizo. Ndio basi niende Bampenzi.
Sawa mpenzi wangu. Mungu we. Bwana, mtoto jamani kanipenda kweli. Masiala masiala tu hivi. Eh? Sio kale matatizo yale nyuma yale. Ay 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 ay. Nachanganya.
Odi. Wenyewe.
Karibu. Heshima yako.
Mungu anasaidia.
Karibu sana.
Asante. Amanda. Kama ilivyo ada, mimi na mzee wangu kila wiki huwa tunapeleka sadaka wanakijiji wote. Hivyo wiki hii imekufikia wewe, na maanisha ni zamu yako. Kuna sadaka nimekuletea hapa. Kuna ndizi pamoja na mihogo. Hivyo itakusaidia na mdogo wako kwa chakula cha jioni. Na kuomba upokee.
Asante sana Kitego. Na pia Mungu akubariki wewe pamoja na babako, kwa sababu hapa kijijini mna roho nzuri sana. Ila kuna watu wana roho mbaya sana, na pia wengine ni wanafiki sana. Lakini wewe na babako mna roho nzuri sana. Mungu awabariki.
Kuhusu jambo hilo usiwe na shaka Amanda. Kwa maana mimi tangu nazaliwa mpaka nafikia hapa nimekulia kwenye makuzi ya dini, na babangu ndo amenielekezea huko. Kwa hiyo tunampenda Mungu, tunamwamini, pia tunamwabudu. Pia hata wewe nakushauri mpende sana Mungu wako, kwa maana ndio kila kitu kwenye dunia. Mimi naondoka, tutaonana siku nyingine.
Hii ishakuwa dunia sasa. Alisema mwanangu Kitego, lakini nimembishia sana. Sasa nimekuja kuyaona mwenyewe kwa jicho langu.
Vipi mzee wangu, mbona ulivyoenda na ulivyorudi upo katika hali tofauti? Kuna jambo gani lilokuta huko ulipoenda?
Wakati nakwenda kwa wale vijana njiani, ghafla nikakutana na mwanamke amevaa mavazi meusi. Kwa kweli nikashangaa, sio kawaida katika kijiji chetu kuona mavazi kama yale. Baada ya kipindi ghafla na geuka, simuoni amepotea.
Mara ya kwanza kipindi naandaa sadaka nilihisi kitu na nilikueleza wewe, lakini ulikataa katu katu. Umeona matokeo yake?
Kwa kweli nimejionea mwenyewe, kama hujafa hujaumbika. Na kila kitu mwanangu Kitego, nakwambia mtegemee Mungu. Kila kitu mtangulishe Mungu. Laiti kama mimi nisingemtangulisha Mungu, pale pangekuwa hapatoshi, ningekuja kuniokota njiani kwa kile ninachokiona.
Basi sawa mzee wangu, mimi nimechoka sana kwa nilipotoka. Acha niingie ndani kwa ajili ya kupumzika.
Sawa.
Wewe nenda kapumzike.
Dhumuni la kuwaita hapa ni kutaka kujua matokeo ya kazi aliyoleta hapa kijijini. Jida, nipe matokeo ya huko.
Umi mtukufu wetu, kwenye hichi kijiji maendeleo yalikuwa ni mazuri tu, lakini nilivyoendelea kuchunguza nimegundua kuna watu wana uwezo pia, lakini sio uwezo kama wetu sisi.
Satna, nakujua wewe mama huruma, tena nakujua haki. Kwenye hii kazi hatuhitajiki kuwa na huruma, kwa maana binadamu wana roho mbaya, pia ni maadui zetu.
Sawa mkuu, nimekuelewa, nitajitahidi kwa hilo.
Sawa, mnaweza mkaendelea na majukumu yenu.
Hebu niache. Unanishikashika nini? Eh? Unanishikashika nini? Wewe muda wote toka nilivyokuacha uko hapo hapo. Umekaa hapo hapo mwanaume wewe. Hujiwezi kwa lolote. Yaani hapo unavyoniona unaniona hapa? Yaani ni mwepesi kama chai ya maziwa. Umeelewa eh? Yaani mwepesi najiona kama vile niko Dubai. Hujiwezi kwa lolote, umekaa tu hapo ni jamani, hii mikosi mingine mimi jamani, hebu niepuke. Ah.
Sofia mke wangu, umetoka wapi Sofia? Alafu pia Sofia, miguu yangu imekuwa ina matatizo. Sio unanikimbia Sofia. Ona sasa miguu yangu imekuwa na matatizo kama hapo nyuma Sofia, siwezi kuinuka.
Kwani sasa hivi ndo uwe hivyo? Usiwe kama mwanzo. Eh? Sasa hivi umekaa tu hujiwezi kwa lolote, mimi ndo nihangaike. Hivi unajisikia unachokisema wewe? Unajisikia unachokisema na kuuliza?
Simaanishi hivyo Sofia. Tuachane na yote Sofia. Tangia uniache Sofia sijala. Kuna unga robo Sofia, nikorogee uji.
Koma. Tena ukome, ushike na adabu yako na adabu ikushike vizuri sana. Hujanioa nikupikie, umeelewa eh? Tena ukome. Tena pumu kapumulie chooni na nzia kuingia mdomoni kwa taarifa yako. Hey, uniache kabisa tena uniache. Nimetoka huko na hapi zangu, sitaki uniharibie furaha zangu hapa. Hey. Tena usinichulie kabisa. Usikujifanya unalialia hapa kutoa machozi na nakwambia mwaka utoboi wewe. Wewe utoboi. Kama tutaweka matanga hapo na kwa taarifa yako ukishanguka wewe anakuja mpya, umeelewa? Tunavunja hichi kijumba chako hichi ambacho hakina maana, hakina mbele wala nyuma, nipo tu yani. Tunajenga bonge moja la bangalo. Umeelewa? Wewe endelea kukaa hapo. Endelea.
Wewe ni nani? Na sijawahi kuona mtu akivaa nguo kama ulizovaa wewe katika kijiji chetu.
Mimi ni mgeni katika kijiji hichi. Kuna ndugu yangu nimekuja kumtafuta.
Karibu Sofia. Sofia.
Mambo. Afu dada, unajua we ni mzuri. Yaani sije kuona mwanamke mzuri hapa kijijini. Afu cha pili, wewe unaonekana ni mgeni hapa kijijini. Maana nguo hizi sije kuona hapa kijijini watu wakavaa nguo nyeusi. Ila tusiongee vitu vingi sana. Kwa majina ananiita Kidagaa. Professional, eh? Wazee wa kukatakata kuni. Ukinipata mimi utaenjoy sana.
Kwa hiyo wewe, urembo wangu na mavazi yangu vinakuhusu nini?
Da. Kanikataa. Sema usinishangae, napenda kucheka sana. Afu kama nilivyokuambia, masuala ya kuni, na kukatia, yani wewe tu jisikia amani. Afu kama Mungu kanipa macho ya kuona, kusikia, kutenda na kufikiri. Naomba basi unipe hata mkono wako kidogo. Mashallah.
Kila tukipita mimi na mwanangu huwa tunaenda kuwaombea wagonjwa. Tukaona si vizuri tupite hapa kwa ndugu yetu Kimweli ili naye tuje kumuombea, kutokana yeye hakuomba ugonjwa wake. Tunaona huruma sana na tunaona huzuni sana. Mwanangu hunilazimisha sana, hata tukipita huko, lakini lazima tupite kwa Kimweli kuja kumuona. Kwa hiyo mama, tunaomba tutolee ili tupate kumuombea.
Huyo mnamtakania yuko humo ndani kajilalia, na wala sitaki atoke nje. Kwa sababu akitoka nje ataniharibia mambo yangu. Kwanza yani ananisumbua. Unajua kunisumbua? Sitaki atoke nje. Mwanaume kila kitu nimfanyie mimi. Kumwamsha nimwamshe, maji ya chooni nimpelekee, nimpikie, nimtafutie aje akae tu chini yale. Sitaki atoke nje. Yuko humo ndani.
Ukipenda boga, penda na ua lake. Na hata kwenye maisha ipo hivyo hivyo. Kama kweli ulikubali kitu na kukipenda, utakifanyia kila kitu ili kiwe kizuri na kiweze kudumu milele na milele kwenye maisha. Na usimchoke mtu kwa ajili ya matatizo yake. Hapo zamani alikuwa vizuri tu Kimweli, ila matatizo yake yasikufanye ukamchoka. Yeye ni mtu ambaye alikuwa anakusaidia, na yani matatizo tu yanapita. Hivyo tunaomba utolee Kimweli nje ili tuweze kumuona maendeleo yake yapoje. Kama maendeleo ni mabaya, basi tumpeleke pale nyumbani na tuweze kumuombea. Tunaomba hilo dadangu.
Kuonyesha shirika la misaada, si ndio? Si ndio hivyo eh? Kwamba mkatoa miguu yenu peku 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 mkasema twende kwa Sofia tukamwangalia yule mwanaume wake ana shida ya msaada. Samanini. Nikiongea naomba nieleweke. Na safari zangu hapa mnanichelewesha. Naomba nieleweke. Sitaki kumtoa nje huyo kilema humo ndani.
Ananichosha. Kitu gani msichoelewa hapo jamani? Watu gani nyinyi msioelewa?
Kwa kweli mimi moyoni kwangu bado nasikitika sana kutokana na huyu mama. Yaani anaonesha si mtu mzuri kwa mume wake.
Kuna nini? Umepatwa na nini? Na kuni unasema unaenda kutafuta ziko wapi? Wewe una nini mwanangu? Kuni ziko wapi unaenda kuchukua?
Huyu amepatwa na matatizo makubwa, na mkifanya mzaha, zikipita siku 3 mnampoteza.
Wewe ni nani? Na umejuaje kama kapata matatizo?
Haupaswi kujua mimi ni nani, ila naweza kumsaidia.
Unaweza kumsaidia vipi mtu ambaye huwezi kujua tatizo lake? Na siwezi kupa ruksa umsaidie mdogo wangu. Kwanza mtu wenyewe ueleweki.
Sitaki kuongea sana. Hapa kilichonileta ni pesa yangu ya wiki ile na wiki hii. Na sifanyi mchezo mchezo kwa sababu mimi nafanya kazi kubwa sana kumshawishi mbu tuishi pamoja. Nataka pesa yangu.
Afande, mimi nilikuwa nakuomba tu nivumilie kwa sababu sina chochote, natoka tumeamka hapa asubuhi, sijui hata tunakula nini. Ila nahisi ukija wiki ijayo hela yako yote utaikuta na kuahidi, na naamini nitakupa na wiki zote zinazokuja.
Sitaki kusikia mjadala wako. Ninachohitaji ni pesa yangu. Vijiji vya Kaswepepe huko Kawentilindi nalinda mpaka kufikia kwenye hiki kijiji. Nahangaika sana hadi nimefanya kazi kubwa ya kushawishi mbwa tuishi pamoja. Sio kazi ndogo. Nataka pesa yangu.
Afande, mimi nilikuwa nakuomba tu nivumilie kwa sababu sina chochote, natoka tumeamka hapa asubuhi, sijui hata tunakula nini. Ila nahisi ukija wiki ijayo hela yako yote utaikuta na kuahidi, na naamini nitakupa na wiki zote zinazokuja.
Vipi dada? Na mbona umesimama na afande kiparakati? Kuna nini kinachoendelea?
Mdogo wangu, ngoja nikwambie. Huyu afande anatudai pesa yake ya ulinzi ya wiki mbili, wiki iliyopita na wiki hii. Ila kwa sasa mimi sina pesa kabisa, lakini kila nikimwambia naona ananiletea utata tu.
Afande, muelewe dada anachokwambia na atakupa hiyo pesa wiki ijayo.
Afadhali umekuja wewe. Tutaelewana kwa sababu mimi na wewe ni wanaume. Ninachohitaji, nataka pesa yangu. Wiki ile ilikuwa 5,000. Wiki hii imekuwa 10,000. Ikija tena inakuwa 15,000. Nataka pesa yangu.
Kidagaa. Kidagaa.
Hivi mdogo wangu amekutwa na nini? Na ni nini suluhisho la matatizo yake? Na yule mdada hatakuwa ni nani? Na ameweza vipi kuyatambua matatizo ya mdogo wangu? Mimi ninachokifikiria kwa sasa ni kumhangaikia mdogo wangu tu, maana hata nikijiuliza hakuna nitakachokipata. Hapa ni kupambana ili niweze kuokoa uhai wa mdogo wangu. Yes, ni kweli. Ni lazima nikamtafute yule dada.
Huyu binadamu tulimfuata huku anaonekana ni mwepesi sana. Mabinti washinde wao tu, kwa maana hajajijua kama bado ana nguvu.
Kitego, nini tena baba?
Dada, habari za muda huu? Unajua tangu ulivyomwacha mdogo wangu kule nyumbani, kikweli hali yake haijakaa sawa bado. Na tofauti na vile ulivyomwacha, sasa hivi naona kama imezidi kuwa mbaya.
Kwa sababu mwanzo alikuwa analalamika mkono, ila sasa hivi mpaka mguu pia kutembea hawezi. Kwa hiyo kama ulivyosema hapo awali unaweza kumsaidia, basi naomba twende ukamsaidie mdogo wangu.
Mimi siwezi kumsaidia ndugu yako, na wala sina nguvu yoyote ya kuweza kumsaidia ndugu yako. Ila niliongea vile kwa kuwa nilijua naweza nikaingia ndani kwenu nikachukua maji ya kunywa nikampa na akakaa sawa. Lakini kwa kuwa ulinikatalia nikaamua kuondoka. Kwa hiyo sasa msaada wangu uliokuwa nao hapa ni kumchukua ndugu yako umpeleke hospitali, labda atakaa sawa, lakini mimi siwezi kumsaidia.
Dada, kama unavyojua katika kijiji chetu huduma za kiafya ziko mbali sana mpaka kijiji cha pili. Hivyo pia kumbuke dadangu, ubaya ulipi kwa ubaya. Naomba unitendee japo hisani hata kidogo tu kamsaidie mdogo wangu, kwa sababu sisi wenyewe ndo tulivyokuwepo vile vile. Naomba unisaidie tafadhali dadangu.
Kama na huduma pia za kiafya ziko mbali, basi endeleeni kumwomba Mungu atakuwa sawa, lakini mimi siwezi kumsaidia ndugu yako. Wewe umesema kwa sasa umemwacha wapi?
Nimwache nyumbani.
Tunaweza kwenda.
Mzee wangu, kuna maswali mawili au matatu hivi nahitaji kuuliza. Hivi ni kitu gani ambacho kimefanya mimi mpaka napata matatizo yale? Ama kuna mbaya yoyote alikuwa karibu yangu ndio akapelekea kunizuru na mimi kuanguka pale?
Mwanangu, hata mimi limenishangaza sana. Wakati wewe upo mbele yangu, mimi niko nyuma. Nashangaa tu umeshika shingo, baada ya kidogo unadondoka. Basi nikaita majirani tukakubeba, ndio tumekurejesha hapa.
Kweli mzee wangu, na kila kwenye matatizo, majanga, mateso na manyanyaso, itabidi tumtegemee Mungu, kwa maana Mungu yeye ndo anajua kesho yako, pia yeye ndo anajua kwamba leo unapata matatizo, kesho unakuwa sawa, leo unakuwa maskini, kesho unakuwa tajiri. Na kuna kitu kimoja inatakiwa tujifunze mzee wangu katika maisha, hakikisha unaishi vizuri na kila mtu, kwa maana unajua anayekusaidia kesho nani. Huyo mbaya wako ambaye anayekuchukia na kunyanyasa, ipo siku atakuja kuwa rafiki yako na atakusaidia kwenye shida zako. Kwa hiyo tuishi tukipendana na pia tumpende Mungu.
Na hilo ndio ninalolitaka mimi kwako, ufuate mwenendo huo. Hata kama mimi Mungu akinichukua nitafariki, basi nikishafariki wewe ufuate mwenendo huu wa kumtegemea Mungu. Naomba pumzika kidogo.
Sawa mzee wangu.
Vipi mlemavu? Nimemkuta mke wako. Ni kweli. Mimi nimeijia hela yangu 25,000 ya wiki karibia ya mwezi mmoja na wiki moja. Ninachotaka hapa ni pesa yangu. Na wala mimi siwezi kupuuzia hili jambo hili. Na ninachotaka tu hapa ni pesa yangu. Kweli anapata kazi kushinda mlemavu. Yaani mimi nafanya kazi kubwa sana kumshawishi mbu tuishi pamoja, na nimefanikiwa kwenye hicho kitengo.
Mimi namsubiri mke wako aje anipatie pesa yangu, maana nikikudai wewe nitakuwa na dhambi. Yaani usiku nakutana na misukule napishana nayo tu. Afu mimi kwenye pesa yangu mnanizungusha. Eti wewe mlemavu. Mke wako yuko wapi?
Mke wangu hayupo. Kaondoka hapa tangia asubuhi. Lakini kaondoka hajaniachia hata chakula. Sijala tangia asubuhi na sijui nikale wapi. Bora nimekuona mwanaume mwenzangu, unaweza ukasaidia nikala.
Oya, mimi mwenyewe vile vile nimevurugwa. Usiku nakutana na misukule, napishana tu vu vu vu. Mbo zishakuwa rafiki zangu sasa hivi. Afu sasa hizi unaniambia mimi nikupatie chakula wewe. Mwambie mke wako ndo akupatie chakula. Mimi siwezi kukupa chakula. Yaani kabisa mimi. Mimi nataka pesa yangu. Mke wako akija hapa jadilianeni, nipatie pesa yangu. Mimi naenda.
Karibu sana dadangu. Nadhani unaona hali halisi ya mdogo wangu.
Huyu amekutana na kitu kizito sana, lakini yeye akakifanyia mzaha, na iko kitu kizito kikamfunza maisha.
Na ndio maana nimekutafuta dadangu ili uweze kumsaidia mdogo wangu.
Mimi nitamsaidia, lakini kwa sharti moja.
Kwa sababu mdogo wangu niko tayari.
Pindi nitapomsaidia ndugu yako, sitaki hizi taarifa zivuke kwenda kokote kama mimi nimemsaidia ndugu yako.
Nitafanya hivyo, sitomwambia mtu yoyote yule.
Naomba kaniletea jani la mgomba ili niweze kumsaidia ndugu yako. Wito wako umekuwa ghafla sana kwangu, na mimi nimetii bila shuruti na kusikiliza.
Hivi hicho unachofanya unaona upo sawa? Huoni kama unakosea?
Kitu gani ambacho mimi nakosea? Mbona sijakuelewa?
Huyo kijana unayekwenda kumsaidia, mimi ndo nimemsababishia hayo matatizo. Na kwa sababu alikuwa ananidharau, nikaona nimfunze maisha. Kwa hiyo sitaki uniingilie kwenye kazi zangu, iwe mwanzo na mwisho.
Sawa, nimekuelewa.
Vizuri kama umenielewa.
Afadhali tumekutana hapa ndugu yangu. Maana nilitaka nije nimsalimie mmeo. Na muda mrefu sana sija kumuona. Mimi mwenyewe nilikuwa naumwa na unavyojua maisha ya pale nyumbani magumu sana. Ila usijali. Ndani ya siku mbili hizi nitakuja kumuona.
Unanichekesha. Kwa hiyo kuumwa kwako wewe mimi kunanihusu nini? Yaani kuumwa wewe umelala mimi kunanihusu nini? Ambako kuna kufanya wewe usiende kumwangalia yule kilema kule nyumbani. Alafu neno la kumuita mume wangu ukome. Yule sio mume wangu. Yule naishi naye tu kwa kumuonea huruma upo. Mwanaume hawezi kufanya chochote. Kakaa tu muda wote. Hatafuti chakula. Mimi tena ndo nitoke nikatafute chakula afu namuita mume wangu. Pumwe, pumulia chooni afu shusha pumzi kwanza. Umeelewa eh?
Lakini ndugu yangu, mbona miaka miwili iliyopita mlikuwa mnaishi vizuri na mpaka kijiji chote kiliwapenda mlivyokuwa mnaishi. Lakini baada ya kupata matatizo tu namfanyia hivyo, sio vizuri. Ishi naye tu vizuri mmeo, Mungu yupo atapona.
Yaani usifanye nikaongea mpaka mtandio wangu haukai vizuri jamani. Hebu niache, umeelewa? Ulikuwapo shahidi wewe? Eh? Ulikuwapo shahidi kwa ndoa yangu? Au unapenda kuingilia mambo yasiyokuhusu? Hebu nitolee macho yako madogo kama uduvi. Mimi sitaki kufuatiliwa. Na kama unataka kunifuatilia mimi hutoniweza. Tena hutoniweza na kuambia kabisa eh. Na kama unataka nilambe mchanga chini pia nitalamba. Uniwezi kwa chochote, umeelewa eh? Sasa kama unamuonea huruma sana, mchukue wewe, ishi naye, afu mpe ninavyompa mimi. Fala ni.
Samahani kakaangu. Kuna jambo nilikuwa naomba nikuulize. Nilikuwa naomba uniambie ilikuwaje kwaje mpaka umepata hayo matatizo.
Wewe ni nani? Na unaonekana sio mtu mzuri kabisa kwenye kijiji chetu.
Sio mtu mzuri? Wewe unahisi wewe ni mtu mzuri?
Kama lengo lenu ni kuja kwenye hichi kijiji chetu ili kukiharibu, basi naomba muondoke haraka sana kabla sijaharibu nyinyi.
Kitego, wewe ni mtoto mdogo sana kwetu. Tunaweza kufanya kitu chochote tutakapohitaji.
Jida aiwana hina jida. Usonda urenda upera aiwana hina jida. Hebu fanya tuone.
Mbona hii ndoto sielewi? Na ina maana gani katika maisha yangu? Na huyu niliyokutana naye ni nani? Naingiwa na wasiwasi, pia naona naelekea kukosa furaha. Kuna nini kinachoendelea katika kijiji chetu? Haina budi kubaki hapa nyumbani. Itabidi nizunguke katika
Kimweli, au unaenda wapi tena? Unajua wewe utakuja kufa wewe. Hivyo ulivyo unatoka unaenda mashambani, mara unatoka, mimi simekwambia ukae ndani. Au unataka ufe?
Sofia, nimekaa ndani lakini nasikia njaa Sofia. Nimetoka nje ili nipunge upepo.
Mume wangu njaa inakuuma, Kimweli. Unajua leo nimetoka, leo nimeenda kukuletea vitu vizuri, yani nimeenda kutafuta unga huko hatari, nikasema leo nimpelekee mpenzi wangu, yani vile ninavyokupenda. Niliyokutafutia unga huko nje nikupikie uji kwanza uchome tumbo, and then nikupikie mapochopocho, yani ile pilau, nini si unajua tena. Si utakula eti?
Takunywa tu Sofia.
Sasa shida yako wewe ufadhiliki. Huko unaenda kunchiti kwa wanawake wengine huko. Si ndio?
Sio mimi. Sofia. Sasa hivi umebadilika Sofia. Ulikuwa unanipiga, unipi chakula. Mungu kaniona Sofia. Ndio maana nakupenda mke wangu. Ukiniacha ndani mimi nabaki stoki.
Amna, si unajua tena. Nimeona kwanza hata nikihangaika nitapata wapi mwanaume mwingine kama wewe, mwanaume ambaye unanijali. Kwa nini bora nikutafutie vitu vizuri vizuri ili ule mpenzi wangu uzidi kunenepa, tara Mwenyezi Mungu atatuona, utapona hivyo ulivyo. Ndio maana nikaenda kukutafutia mambo masapta sapta, nikupikie alafu jioni nikupikie pilau, yani ile si unajua ile linalonukia.
Ndio. Sawa mke wangu. Sofia. Nampenda mke wangu Sofia.
Vipi ndugu yako? Unamuonaje kwa sasa? Hali yake bado. Hebu mnyanyue. Mnafahamu sasa hivi kijiji chetu kimeingiliwa, sio kizuri. Kuna vitu sio vya kawaida. Mimi katika matembezi yangu ya kila siku naona kwamba kuna mitihani njiani. Kuna vitu ambavyo vituko ambavyo sio vya kawaida kabisa. Nafikiri nishaona vituko, nilitembea na mwanangu nikakuta kuna matatizo makubwa yanatokea njiani. Hichi kijiji sasa hivi kishaharibika. Na nyinyi kazi zenu nazijua za kukatakata kuni. Kwa hiyo mnapoenda msituni kurudi, mkae majumbani kwenu, msiwe mnazurula ovyo, kwa sababu sasa hivi kijiji hakipo vizuri. Sawa? Kama kazi ya Mungu hatopona, lakini kama binadamu ndio waliofanya vitendo hivi, Basi atapona.
Sawa.
Hebu msogeze.
Kidagaa. Kidagaa.
Vipi? Nimekaa sawa.
Hebu lete mkono. Naona mtu sawa.
Asante. Kidagaa, umepona mdogo wangu.
Nimepona kabisa kaka.
Mzee, tunashukuru sana. Hatuna cha kukupa ila Mwenyezi Mungu atakulipa.
Kila kitu tunachokifanya hapa duniani tuanze kumtanguliza Mungu. Na kila kitu tumtegemee Mungu.
Ah, shukrani mzee. Baki salama. Ondoka ndugu.
Mzee. Asante.
Asante.
Da.
Wewe, nilikuwa naomba uende nyumbani ukapumzike, maana kwa sasa hichi kijiji hakina usalama wowote na kuna watu wabaya wameingia katika kijiji chenu, hawana huruma na binadamu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uende nyumbani ukapumzike.
Kama kuna watu ambao wameingia kwenye kijiji chetu na wewe umeweza kuwafahamu, basi itakuwa nawe ni mbaya pia. Na nikuondoe shaka tu, katika kijiji chetu hakuna mtu mbaya yoyote yule anayeweza kufanya ubaya wake, kwa maana kuna nguvu ya imani. Tunamtegemea sana Mungu na hakuna mbaya yoyote yule anaweza kufanya ubaya mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo usiwe na shaka na sisi, endelea na mambo yako. Alafu wewe ni nani na mbona sikufahamu?
Hapana, hupaswi kunijua, ila kwa vile nakuonea huruma, nilikuwa naomba uende nyumbani ukapumzike, maana kwa sasa hichi kijiji hakina usalama wowote.
Yaani mwanaume nilipokuwa simpendi, yani ninamchukia. Mwanaume gani kwanza hajiwezi kwa lolote? Yaani lazima nimuue. Nakwambia Sofia mimi mwema. Sijawahi kuwa mwema hata siku moja. Eti Sofia mke wangu. Mimi nina mipango yangu hapa mjini, bila mipango uishi. Yaani lazima nimuue, nifanye afu niingize chombo kipya. Eti nampenda. Sofia huyo mtoto wa mama. Je, simtaje mamangu pia bure. Je, akaniona. Hapana jamani. Yaani nifanye kazi kweli kweli afe. Nishachoka, yani mwanaume hana lolote, hana hili wala lile, nashindwa kuwa huru na mpenzi wangu kwa kujitapatapa.
Sasa raha ya kwenda kwetu. Kwaheri mwalimu, kwaheri.
Ah, Kimweli huyo.
Sofia.
Naona unaimba imba hapo, unakumbuka enzi za kule vidudu.
Haya sasa, samani kwanza mume wangu nimechelewa. Yaani tunajua tena kuni zetu huko nyuma zikinyeshewa na mvua zinasumbua kama nini. Lakini sasa usijali, nimechelewa lakini nimepata kitu nta. Uji huu nimekuwekea kila kitu, yani nimekuwekea mdalasini, nimekuwekea iliki, nimekuwekea karafuu, pilipili manga. Yaani uji ni mwepesi, ukinywa unafaa kushuka hapa. Yaani huo uji hata rais wa Kenya hajawahi kunywa. Ndio kwanza unaanza kunywa wewe mume wangu.
Una sukari?
Yaani vile ninavyokupenda. Sukari ya kutosha. Sasa ngoja nikutilie hapa maana. Hapa nikuwekee, hakikisha unaunywa huu mpaka chini uishe wote, sawa? Ashi. Shika vizuri tena. Sawa? Hakikisha unaunywa wote mpaka chini. Nikija nikikuta tofauti tunagombana. Sawa eh? Kunywa, sawa. Ngoja mimi nitoke. Nitamani nikunyweshe lakini ngoja niwahi, kuna kipengele na wahi.
Sofia ananipenda. Sofia bwana.
Hicho kitendo kilichotokea hapo mimi ndo nimefanya. Maana mkeo alikuwekea sumu kwenye uji, na mimi nimefanya hivyo ili tu kukusaidia wewe usife. Na hapa nimekuja na mazungumzo na wewe.
Naheshimu kazi yangu, ndio inaniweka kijijini, anayenilinda ni Mungu, ndio maana najiamini. Oh, ai kinyimbo hiki alipiga kweli. Ah, wanavyoonekana hawapo. Sio mbaya. Ngoja nikague kague niwasubiri kidogo. Ilikuwa imebakia bado kidogo niweze kusepa mwanangu. Sasa cha kufanya mimi nimehijia pesa yangu kama ilivyo kawaida na ilivyo ada. Napitiaga 5,000 5,000 hizi, ila wengine wananisumbua kinoma. Vijiji vyote hivi ninavyozunguka wananisumbua kinoma. Sasa hapa cha kufanya nipatie ile 5,000 niweze kuchenga.
Ni kweli afande, tunakumbuka kama unatudai. Lakini kwa sasa hali yetu haiko vizuri kwa sababu nilikuwa nauguliwa na mdogo wangu. Na hata hapa unapotuona tumetoka kwa mtumishi. Ndio unamuona sasa hivi yupo katika hali hii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuvumilie. Wiki inayokuja tutakupa 5,000 ya wiki hii na 5,000 ya wiki ijayo. Kwa maana hiyo kwa 10,000.
Watu hawana sawa. Sio mbaya, nyoaga mnisumbui, hawaga mnipigipigi vichenga chenga vidogo vidogo vile. Cha kufanya nilikuwa nimejia kipesa changu hata kidogo tu. Kidogo niweze nikapate banana pale, nipate ka juisi pale ili niweze kupoza koo. Unajua mimi napata kazi kubwa sana ya kumshawishi mbu ili aweze kuwa rafiki yangu na mbu aweze kuwa rafiki yangu. Sio mbaya akijaribika kitu. Hapa cha kufanya nilikuwa nimejia hata kipesa kidogo. Da. Watu hawana huruma. Sawa.
Afande, kwa sasa hivi najipumzisha kidogo, ila baadaye nikiamka nitaingia mzigoni kuchukua kuni. Maana kipindi tunarudi hapa na kaka tumepitia mtaani kwako pale. Tumekuta kama hauna kuni hivi ninakuletea, wewe unaonaje?
Alafu nikitoka hapo nakuja kipesa chako kile ta nakupa.
Una kitu wewe, utafika mbali.
Baridi.
Una kitu kabisa.
Baridi mwanangu.
Haya, ugulia pole mwana.
Poa.
Sasa dogo, ingia kafungue mlango maana tulifunga kwa ndani. Pitia mlango wa fungua barazani.
Kitego, wapi unatoka? Kitendo cha kuingia ndani natoka sikuoni mpaka naingiza mkeka ndani. Unajua dunia sasa hivi ishabadilika na kijiji chetu kishaharibika, kuna matatizo mengi mengi ya ajabu ajabu. Wapi tena umetoka mwanangu?
Baada ulivyoniacha hapa mimi nimelala. Kuna ndoto mbaya sana nimeiota mzee. Nimeota nimekutana na mdada fulani hivi amevaa manguo meusi. Na tulikuwa tunabishana. Akatoa kitu fulani hivi kama moto akanipiga nacho. Baada hapo nikaanguka chini na nikakurupuka kwenye ndoto. Na nilivyokurupuka kwenye ndoto sijajua nilipata na wenge gani. Nimekurupuka, nimeinuka na nimeondoka. Pia sikuishia hapo. Kipindi nipo njiani nilihisi kama kuna unyayo wa mtu unanifuata kwa nyuma. Ila baada ya kugeuka sikukuta kitu chochote kile. Na nikajua bado wenge langu la usingizi. Hivyo nilimtafuta sana wa binadamu ambao walikuwa wananifuatilia kwa nyuma. Na nikakata tamaa. Baada nataka niinue mguu na kuondoka, nikasikia sauti nyuma ikiniita. Na ilikuwa sauti ya mdada na ikaniambia kuwa
Nilikuwa naomba uende nyumbani ukapumzike, maana kwa sasa hichi kijiji hakina usalama wowote.
mimi nilipinga. Lakini baadaye nikafikiria, nikasema bora nirudi nyumbani. Na kwenye kugeuka nyuma sikumkuta yule mdada alikuwa anaongea. Niliogopa sana. Hivyo nikaamua kurudi nyumbani.
Hayo hata mimi yamenitokea. Nipo katika msafara wangu wa kwenda kuwaombea vijana kule walioumwa. Nikapishana na mdada amevaa nguo nyeusi. Naona hakusema kitu, hatukusalimiana. Lakini baada ya kunipita namtizama nyuma, ameyayuka. Sikumuona tena, amepotea. Kijiji chetu kimeharibika. Mwanangu Kitego, tumtegemee Mungu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli mzee wangu.
Sawa. Kwa hiyo nenda kapike, kaandae chakula, mimi natoka kidogo. Narudi.
Mungu alinena naye Musa hicho kiatu. Muda huo najilamba kabisa. Aisee. Tutakuja tutoane roho ndugu yangu. Kwanza umetokea wapi? Unaonekana kabisa mgeni wewe. Manguo yako meusi haya. Alafu umependeza.
Nilikuwa naomba uende nyumbani ukapumzike, maana kwa sasa kijiji hakiko salama na kuna watu ambao wameingia katika kijiji chenu hawana huruma kabisa na binadamu. Kwa vile nakuonea huruma, naomba uende nyumbani ukapumzike.
Eti niende nikajilinde, nikae ndani. Mimi nimekuwa mwali. Hivi kwanza mimi hapa unavyoniona ni wa kuogopa ogopa. Nina kinyota changu hapa. Nyota tano yani. Nyota tano yani mimi nilikuwa askari enzi hizo. Hii fimbo yenyewe imepitia mafunzo ya kijeshi. Afu leo eti niwe muoga. Alafu sikudai kweli wewe kiela cha mwezi mmoja kabisa. Mimi huko kijijini nakutana na mbwa, nakutana na misukule, nakutana na mbu, mbu namshawisha wewe rafiki yangu. Afu leo hiyo eti uniambie eti nikimbie ndani nikajikinge.
Hilo swala litakuwa gumu kwako.
Nakuonea huruma sana kwa maneno yako.
Umi mtukufu wetu, vitendo anavyovifanya Sapna sivipendi kabisa, na anakiuka mpaka masharti ya kazi yetu.
Ni masharti gani ambayo anakiuka Sapna na vitendo gani ambavyo anavifanya wewe uvipendezwe navyo?
Mpaka sasa Sapna yupo kijijini na hafanyi kazi iliyotuleta hapa kijijini. Sasa naomba ukamwambie sitaki aniingilie kwenye kazi zangu, maana unanijua mimi ni mtu wa hasira sana, naweza nikamfanya kitu kibaya muda wowote.
Sawa, nimekuelewa Jida. Baadaye nitaitisha kikao wote, wewe na Sapna. Naomba ukaendelea na majukumu yako huko kijijini.
Sawa mkuu.
Hivi unaweza ukaniambia hapa ni wapi? Maana mke wangu Sofia akinikosa nyumbani atanipiga.
Hupaswi kujua, ila nimekuleta hapa, nahitaji nikusaidie, maana hiyo hali yako sio ya kawaida. Una mkono wa mtu ndani yake. Nimekuleta hapa nije nikusaidie hayo matatizo yako na uendelee na kazi zako kama zamani, maana katika kijiji chenu kuna watu wabaya wameingia na hawana lengo zuri kabisa na nyinyi binadamu. Hivyo basi nilikuwa nataka nikusaidie ili uweze kuendesha familia yako kama hapo awali.
Hivi unataka kunisaidia mimi? Ni ugonjwa wangu huu hauwezi kupona. Alafu pia mke wangu Sofia akiniona nimepona atanipiga.
Ondoa hofu katika hilo jambo. Najua kila kitu kitaenda kutokea mbele. Kwa hiyo basi wewe kuwa tayari, mimi nikusaidie ili uendelee na majukumu yako kama ya mwanzo.
Sawa, nisaidie tu.
We kijana, nakuona sasa hivi upo karibu sana na yule binti Sapna. Hujui kama yeye ni mtu mbaya na lengo la kukuua? Kuanzia sasa sitaki kuona mazoea na Sapna.
Mbona dada watu mstaarabu tu. Anataka kunisaidia niondokane na ulemavu ili niishi maisha yangu kama zamani. Unaponiambia ni mtu mbaya kwangu, nakuwa sikuelewi.
Unaonekana yeye ni mkaidi sana. Nimekwambia sitaki kuona mazoea na Sapna. Yule binti ni jini. Wewe hujiulizi kwa nini mtu anapotea na yeye na mnatokea sehemu nyingine.
Kuanzia sasa sitaki kuwa na mazoea na Sapna.
Maisha bwana haya. Mtu anataka kunisaidia, unaniambia mbaya kwangu. Inaweza ikawa kweli, kwa sababu mara mwisho nilikuwa nyumbani nikaja nikajikuta tupo pale. Kumbe mbaya eh?
Sasa mimi nakuacha. Naomba uende nyumbani.
Tunakuja kutoana roho. Yaani mimi mtu namuogopa vile. Ila pote ile apote. Mimi ndo kipalakati, mtu mbadi. Napiga malungu bila idadi. Ila sitoogopa mtu tena. Siwezi kukubali hili jambo litokee. Akitokea tena hapa, siwezi kukubali. Na kula naye bakuli moja. Siwezi kukubali mambo ya kipumbapumbavu na hiki kijiji. Hiki kijiji nakiendesha mimi. Ila kamenishtua. Kamepiga ila. Mama. We hapana kikakati.
Da. Sasa kimbia nini? Hata kwa kuna jitu limetokea huku. Ile sio kwa kimbia jiwe. Namkatia mifito yake hapa naye akimbia kimbia ovyo. Pande kipalakati. Anchekesha sana. Da.
Sapna, naona sasa umekuwa mpaka unathubutu kuvunja masharti ya kazi yetu na kumwingia mwenzako kwenye majukumu yake.
Samahani mtukufu Umu, nilipitiwa. Na unajua kabisa mimi sina tabia hizo. Ila naahidi kujirekebisha.
Utajirekebisha? Utajirekebisha nini? Kila siku unasemwa wewe ndio unasema utajirekebisha. Badilika basi. Sasa unavyoendelea na hizo tabia zako, usitake kunichunguza upande wangu wa pili. Au unataka mfalme wetu wa ujinini nimwambie madhaifu yako?
Sasa basi, nimebadilisha maamuzi. Nataka mtembee kila nyumba na kila kijiji mkamkague kijana shingoni mwake. Nadhani tumeelewana. Haya sasa, mtawanyike mkaendelee na majukumu yenu.
Wewe
Wewe una uwezo gani ambao umeweza kututoa pale tulipokuwa mara kwanza na kutuleta hapa tena bila hata kutembea kwa miguu?
haupaswi kushangaa na pia haupaswi kuogopa, maana hapa tulipo ni sehemu salama na ni sehemu tulivu pia.
Alafu hii sauti sio mara kwanza kuisikia, ni mara pili sasa. Wewe ni nani na una lengo gani na mimi mpaka umenifikisha hapa?
Usijali, mimi utanijua tu hivi punde, lakini mimi nimetokea katika ufalme wa Ujinini na siko peke yangu tu, niko na wenzangu wawili. Lengo na dhumuni
Lilotuleta hapa kijijini ni kukuchukua wewe na kukupeleka katika ufalme wa ujinini. Lakini mimi nahitaji nikusaidie.
Wewe ni jini pia, haupo peke yako, upo na wenzako wawili. Nikuulize swali, ni jini gani huyo ambaye binadamu mwenye macho ya kawaida anayeweza kumuona na kumsikia? Utakuwa unanitania wewe.
Unaonekana una dharau na una ujasiri ndani yake, lakini mimi nahitaji nikusaidie, maana kuna tatizo linakutokeaga upande wako wa kushoto wa shingo, huwa unapata maumivu makali sana na ujuagi maana yake nini. Hivyo basi mimi nahitaji nikusaidie ili ujue kwa nini ninatokeaga hivyo katika upande wako wa kushoto, na ujijue na kujitambua wewe ni nani. Mimi hapa naitwa Sapna. Ukiwa na shida na mimi au maongezi yoyote na mimi utaniita Sapna, Sapna, nitakuja na kukusikiliza.
Oa.
Shida nini wewe dogo?
Oa. Yaani blaza leo nimefurahi.
Furaha ya kupona au kuna furaha nyingine?
Wewe acha ndugu yangu.
Ehe, kwanza niambie maana unacheka kama mwandazimu hapa. Isiye nguo imechanika afu unacheka.
Hamna.
Kumbe
umeona hizi fito hizi? Nilikuwa namkatia afande Kiparakati nimpelekee kwake. Asa muda ule nakatakata nasikia anaropoka. Oh, mimi hamna hapa kijijini, eti si jijini yote kunisumbua hata unajua. Kaongea hakuna. Mimi hapa nafukuzana sijui na nani, si nini, na mshawishi mbwa yale maneno yake anaongea ongea.
Kishujaa.
Ehe. Sasa nikachukua hizi fito nikarusha nyuma yake. Bwana
Usio kuniambia kachandala.
Unajua kakimbia. Yaani kakimbia mpaka nikasema, hey, huyu chizi hapo kimbia. Ila alikuwa anaongea anasema masuala ya jini. Yaani yule kamdai mpaka jini masuala ya nani?
Ila ulinzi.
Ila ulinzi kamdai. Ila usicheke bana. Tunaongea serious. Maana mimi yule jini yenyewe nilikutana naye yule unajua. Sio unanielewa?
Bwana, zile pombe.
Hamna pombe. Yule kakutana naye kweli. Mimi si wajua nilikutana naye nikapata tatizo langu la mkono lile.
Hilo nalikumbuka.
Afu mbona umependeza, unaelekea wapi?
Ndugu yangu nimependeza wapi bwana? Yaani hapo unavyoniona nilikuwa natoka nyumbani naenda kwa kina Kimweli. Maana muda mrefu sana sijaenda kumwangalia.
Kweli. Inabidi uende. Maana muda sana hujaenda kule.
Muda mrefu sana.
Mimi naelekea nyumbani.
Wewe afande vipi? Mbona unakimbia kama kula miguu ya kuku?
Aisee, ndugu zangu, tutakuja kuuana.
Sasa wewe tutakuua au utatuua sisi? Tangu tupo kule. Wewe afande Kiparakati, afande Kiparakati. Wewe huyu unatoka kama kula miguu ya kuku.
Bora afadhali nikutane na mbwa na kambwa ambao ni rafiki zangu ambao nishazoea na washawishi, tunakuwa marafiki ndugu zangu. Nimekutana na jini.
Unajua afande wewe unazingua sana. Hem, tuambie kilichokuta huko kwanza wewe.
Aisee. Nishakutanaga na kijitu fulani kinaitwa Kiogoma.
Hicho kiogoma ni kikubwa, kipo Kilimahewa mwanangu, nalinda pale. Sijaigiogopa kabisa, ila hili limekuwa too much, siwezi kulikubali hili jambo. Wanakijiji wanataka kuniua hawa. Mimi nimemdai hela ya ushuru tu, imekuwa kesi. Sijui nimefika pale mbele, imekuwa kesi. Hiki kijiji naacha hii kazi, nifanye shughuli zangu. Ila isiwe kesi. Nimepita tu pale, nimekutana sijui na nyoka, nataka nirudi nikapigane. Mbona tena mnacheka?
Hapa Kipalakati tunachekesha sana. Sikiza ndugu yangu. Muda ule unatamba, oh, mimi hakuna si hapa kijijini. Si unajua. Mimi nilikuwa nakata fito zako zile. Nilivyorusha nyuma.
Kumbe ulikuwa wewe?
Ndio.
Hata hivyo sijaogopa sana.
Sasa afande, ikiwa fito unazikimbia, je, amekuja majambazi kijijini kwetu hapa utabaki? Na kuzingatia ndo afande ambaye tunakutegemea.
Alafu pia umeona pale tulipokuwa tumesimama pale. Umekuja umekimbia kiti kiti kiti. Mimi nimeacha mpaka na mifito. Ila mimi panga langu tu, yani ndo silisahau hilo dude. Ila wewe umekimbia sana na fito zako nimeacha.
Ila jini kasema hivi, wanakijiji wote wanatakiwa wajifungie ndani. Sio kutoka nje. Kilichonikuta mimi, we. Hilo zahama mimi sitaki kulikuta tena.
Da.
Lazima niache hii kazi.
Ila afande Kipalakati, usinishangae napenda kucheka sana. Wewe nenda nyumbani tu.
Kwa afande fito tu mpaka nguo umevua.
Hii hatua hii naacha niendelee kufanya shughuli zangu.
Kwa afande mpaka nguo umevua.
Wewe amna.
Afande.
Afande. Afande.
Tunakuja kutoana roho hapa.
Afande.
Afande mafito.
Afande wewe
Tunakuja kutoana roho ndugu zangu.
Afande unachandala.
Afande.
Inaonekana kuna msaliti kati ya sisi kwa sisi, na msaliti anatoka humo humo. Ukiachana na mimi, kuna Sapna au Jida. Inaonekana kaweka ukaribu na huyu binadamu ili sisi tusimuone. Kwa hizi nguvu zangu lazima tu nitamuona.